Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana at this time ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kutokuwa na mjadala wala kutokuwa na kitu chochote kile ama pingamizi yoyote ile ya kufanya yeye asimpende asiweze kumpenda Zari the Boss Lady, bali kila kitu kinaonekana kabisa kiko clear kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady amekuwa akipendwa sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa makini sana, lakini pia mwanamke ambaye amekuwa akijielewa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Zari the Boss Lady, na akionekana ni mmoja kati ya watu ambao ni makini sana, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kutoka far away na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea credit kubwa sana Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana na hayo, Zari the Boss Lady ni mwanamke pekee ambaye ameweza kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili, na mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz aliweza kutoka kwa Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na respect kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye ameweza kumzalia mtoto wa kwanza Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe na heshima kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz ukilinganisha na baby mamas wengine. So Zari the Boss Lady tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wanawake ambao ni tawi kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady at any situation. Tunajua ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kupitia kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini bado aliendelea kutokukata tamaa na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba wao kama wao waendelee kufanya kila kitu kiweze kuwa clear, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakivifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu bab kubwa ambacho siku zote Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady vimekuwa vikiwaokoa sana katika maisha yao, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wangeweza kuishia pale au hapa, lakini at the end of the day tumeona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa watu fulani ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na wamekuwa wakiendana sana. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakipenda mtu ambaye amekuwa akijielewa sana, na Zari the Boss Lady ni among of wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana, na ndio maana pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda Zari the Boss Lady bila kujali ni vitu vingapi ambavyo ameweza kutokea, lakini bila kujali ni matusi mangapi ambao wameweza kutukana na yeye na Zari the Boss Lady, lakini bado inaonekana pale pale kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Zari the Boss Lady. Na hii yote kama nilichokuwa nakwambia kwamba hakuna kitu kingine ambacho Diamond Platnumz anaweza kumkubali mtu bali usmart wa mtu. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo very very smart na anapenda mtu smart kama Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote Zari the Boss Lady ndo ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, na ndio maana tumeona siku zote Diamond Platnumz amekuwa akimu appreciate sana Zari. So bwana, kama Zari ataweza kutumia fursa yake vizuri na ataweza kucheza vizuri na akili ya Diamond Platnumz, basi kuna nafasi kubwa sana ya Zari akawa moja kwa moja katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema kwa mtu ambaye anaonekana ama baby mamas wa Diamond Platnumz ambaye anaonekana akiwa yupo karibu sana na Diamond Platnumz si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta matumaini makubwa sana kwa upande Wa Zari the Boss Lady, na kila mmoja akiamini kabisa maybe kila kitu kinaweza kuwa clear kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kila kitu kinaweza kuwa sawa, kwa sababu Diamond Platnumz kila mmoja anamjua ni mtu wa aina gani. So ikifikia kipindi mpaka Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa watu ambao wamekuwa wakishabihishiana, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana, basi kitu hicho hapo tunaweza kusema kabisa kwamba kwa sasa hivi kusema za ukweli, kama vile Zari the Boss Lady ameweza sana kuteka moyo wa Diamond Platnumz, na hilo hapo hapo halina ubishi kabisa, na kila kitu kinaonekana dhahiri, kwa sababu kila kitu bwana katika mahusiano au katika mapenzi ni vitu katika mahusiano bwana haviwezi kujificha, na tunaona kwa sasa hivi Diamond Platnumz moyo wake wote upo kwa Zari the Boss Lady, na haya yote hutokana na kile kitu ambacho mtu huweza kukufanyia, na ndio maana Diamond Platnumz kutokana na ule upendo ambao ameweza kufanyiwa na Zari the Boss Lady, basi alikuwa hana budi basi moyo wake naye kuuelekezea huko huko. So watu wataongea sana, watalonga sana, lakini at the end of the day bado ukweli utabaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady ni lazima tu angeweza kupendwa pia na Diamond Platnumz, kwa sababu mpende akupendae na asiyekupenda achana naye ndio slogan ya kila Mwafrika siku zote. Mwafrika hupenda mtu ambaye yule naye pia huweza kumpenda na yule mtu ambaye huweza kumzingatia. So Diamond Platnumz mpaka ukafikia hatua kama vile anamsifia Zari the Boss Lady, ujue lazima tu kuna kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akihisi kabisa kinamfaa Zari the Boss Lady, na ndio maana siku zote akaamua kumpa credit Zari the Boss Lady. So kitu kama hicho hapo ni kitu kizuri sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na sasa hivi tunaweza kusema kabisa kama heshima ya Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz imeweza kurudi, kwa sababu kila kitu kikionekana kikiwa clear kabisa, lakini pia kila mmoja akiona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akimzingatia sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuwa mtu makini, lakini pia mtu anaeleweka sana katika maisha yake. So kitu kama hicho hapo unaweza kuona ni watu wachache sana wangeweza kufanya, lakini at the end of the day tunaona mtu kama Diamond Platnumz ameweza kuongea ya ukweli kabisa kwamba Zari the Boss Lady yeye amekuwa akimpenda sana, lakini pia akionekana kabisa anamwona Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeweza kuelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea, na kila mmoja lazima tuelewe kwamba unaweza kuandika chochote hapo chini na kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutumia lugha fulani ambayo ni ya kistaarabu, lakini pia usisahau kwamba ukisubscribe itakuwa vyema sana kuweza kupata kila aina ya video, lakini pia usisahau kusign on notification yako.